Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu katika fatawa za ndoa. Swali la leo, muulizaji anauliza kwa kusema, kwa aliyemwacha mke wake talaka moja ikisha akamrejea na baadaye akamwandikia barua, unaharamika kwangu na unahalalika kwa mwanamme yoyote baada yangu. Je, anaachika kwa kusema hivi hali amekusudia talaka, na je anaweza kumrejea? Aljawabu, tatluku bihadha talqatan thania, kutokana yeye amemwacha hapo mwanzo talaka moja na baada yake akaja akasema hayo maneno aloyasema kwamba tahrumina alayya wa tahillina ala ayi rajulin min ba'di, unaharamika kwangu na unahalalika kwa mwanamume mwingine yoyote baada yangu. Hali ya kuwa maneno hayo ameyasema kwa kukusudia talaka. Kwa hivyo hapo ataachika talaka ya pili, lakini atambue kwamba amezua uongo mara mbili juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uongo wa kwanza kumharamisha kwa nafsi yake, na uongo wa pili kumhalalisha kwa mwingine. Yote mawili hayo ni kuirejesha hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hukumu ambayo kuwa imekuja katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, na wanawake walioachwa wasubirie peke yao thalathata quru, wasubirie hedhi tatu. Hii ndo kauli mashhur kwamba quru ni hedhi tatu, na ipo kauli kwamba ni tohara tatu. Kwa hivyo wasubirie peke yao, yani manake wakae edda hedhi tatu. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, wala haiwahalaliki wao kuficha kile alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala katika matumbo yao. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, ikiwa wanamwamini Allah na siku ya mwisho. Wa bu'ulatuhunna, na waume zao katika kipindi cha edda, waume zao katika kile kipindi cha edda, ahaku biraddihinna fi dhalik, wana haki zaidi ya kuwarejesha katika fungamano la ndoa katika kipindi hicho cha edda. Kwa hivyo ni kwa njia ipi, ni kwa namna gani amekuwa mwanamke huyo ni haramu kwake yeye, na kwa namna gani amekuwa mwanamke huyo ni halali kwa mwingine? Kwa hivyo ni juu yake atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote hayo mawili, ya kumhalalisha kwa mwingine na kumharamisha kwa nafsi yake, na atoe kafara mbili. Taban kafara hapa itakuwa ni kafara mursala, yani ni kafara ya yamin mursala, ambayo kwa ni kuachia mtumwa huru, kama hana alishe maskini 10, kama hana uwezo afunge, awavishe, yani ala khiyar katika haya matatu, ima achie mtumwa huru, ima awalishe maskini 10, ima awavishe maskini 10. Kwa atachagua lolote katika haya tayari, sio kwa taratibu. Na kama atakuwa hakuweza katika hayo ya mwanzo matatu, basi sasa ndiyo atafunga siku tatu mfululizo. Kwa hivyo hatokuja kwenye kufunga siku tatu mfululizo mpaka ashindwe na moja katika haya matatu. Na vile vile hakuna tatizo juu yake kumrejea madamu hiyo ni talaka ya pili. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa.